Mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Magdalena Rwebangira, amewataka waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo kusoma kwa umakini katiba, sheria, kanuni na maelekezo yaliyotolewa na tume, ikiwa ni pamoja na kuuliza maswali pale ambapo hawajaelewa. Magdalena ameyasema hayo leo wakati wa ufunguzi wa mafunzo kwa waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo yaliyoanza leo tarehe 15 mwezi Julai na atamalizika tarehe 17 mwezi Julai mwaka huu katika ukumbi wa chuo cha Sauti kilichopo manispaa ya Tabora, ambapo amesema mafunzo hayo yanajumuisha washiriki 109 kutoka mikoa ya Tabora na Kigoma.
Napenda kusisitiza yafuatayo kwa msisitizo. Someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali ambayo mtapewa katika hayo masomo 12 ambayo mnakwenda kujifunza. Jisomee hata baada ya kutoka hapa kama sehemu yako ya maandalizi binafsi. Ulizeni ili mpate ufafanuzi kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine mtu unaona kwamba unahitaji kuelewa zaidi kwa kina. Usisite kupata kutafuta ufafanuzi. Maafisa tume wapo, lakini pia na viongozi wenu wapo, lakini pia na haya maswali mengi yanajibiwa kwenye ile miongozo na maelezo ambayo mtakuwa mmepewa, lakini jihakikishie kwamba umeelewa. Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Pia jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyowekwa au yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume.
Aidha, Magdalena amewataka washiriki hao kuwashirikisha wadau wa uchaguzi hususani katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na tume ambayo wadau hao wanastahili kushirikishwa.
Jambo jingine, washirikisheni wadau wa uchaguzi hususani katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume, kwa wale kama wanaostahili kushirikishwa wasinyimwe kushirikishwa.
Pia Magdalena amewataka waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo kusimamia viapo vyao ikiwa ni pamoja na kutunza siri katika kipindi chote cha uchaguzi.
Simamieni viapo vyenu vya kutunza siri na kujitoa au kutokuwa na wanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi. Katika utekelezaji wenu wa majukumu, zingatieni matakwa na masharti ya kifungu hiki ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine tofauti na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika kipindi hiki chote.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema kuwa watazingatia sheria pamoja na miongozo iliyowekwa na Tume Huru ya Taifa katika utekelezaji wa majukumu yao.
Jina langu naitwa Pasco Richard Matagi, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tabora mjini. Pale patakapotokea tatizo, maelekezo yapo, kutakuwa kuna kamati za maadili, kutakuwa kuna fomu maalum za malalamiko zimeandaliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambazo ndio tumeanza kujifunza, hatujafika mwisho mpaka sasa tuko mada ya pili. Ina maana tutakapomaliza mada zote tutakuwa tumepata kitu kikubwa sana ambacho kitatufanya tuwe tumekamilika katika kutengeneza sura nzima ya uchaguzi utakavyokuwa, lakini mwelekeo uliopo ndio huo.
Kwa majina naitwa Happiness Ngagabale, ni afisa uchaguzi halmashauri ya wilaya Kigoma, jimbo la Kigoma Kaskazini. Mtizamo wangu ni chanya kwa sababu Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa wamejipanga vyema kuwa na uchaguzi ambao ni wa huru na haki, kwa maana ya kwamba kila mmoja mwenye sifa atapata nafasi ya kuweza kushiriki vyema ambavyo Imepangwa. Kwanza wa kuwa na sheria ambayo ni sheria iliyoboreshwa, sheria namba 1 ya uchaguzi mkuu.
Mimi ni Faraja Simkwai wa Radio Tabora FM.